So hello viewers, habari rafiki, I hope you're all fine. Mimi niko salama kabisa. So yes, welcome back, welcome to the kitchen, tupike pamoja. Today we are going to cook turkey biryani. Okay, tutaenda kupika biriani tukitumia nyama ya turkey, batamzinga. Okay guys, so thank you so much for those who have subscribed. Thank you, thank you so much. You guys are amazing. If you haven't, please don't hesitate, touch the button, subscribe to my channel, tupike pamoja. Okay guys, so let's start cooking. Let's start the preparations first, okay? Tutaanza na matayarisho. Matayarisho cha kwanza, kabla hatujaanza, tunahakikisha mikono yetu ni misafi wakati wote. Mimi mikono yangu ni misafi, nimeiosha vizuri na sabuni. Hakikisha mikono yako ni misafi wakati wote. Funika nywele zako, tumia kofia kama hii ama kilemba ama scarf. Funika nywele zako, ni muhimu sana kufunika nywele. So yes, karibuni tena. So mahitaji yetu ya leo, tutahitaji turkey. Hii ni turkey. Turkey ni batamzinga, ni kama kuku lakini ni kubwa sana. Hizi ni chicken, hizi ni breast za turkey. Okay, niko na breast zangu hapa tatu. Hii ni kama kilo kasoro kidogo tu, na mchele wangu pia leo ni kilo 1. Niko na tomato zangu hapa, nimekata tomato tatu, just chop, chop them roughly kwa sababu ni za kupikwa. Na hapa niko pia na mahitaji yangu ya spices, sitatumia spices nyingi. Niko na mdalasini, karafuu, pilipili manga kidogo, niko na kungumanga, niko na ndimu zangu kavu, niko na cumin na niko na pilau mix. Okay, na hapa pia niko na garlic na ni garlic na ginger paste, na hapa niko na tomato zangu, sitasema ni za mkebe, yes, ni tomato paste. Na hapa nina vitunguu vyangu. Biriani inahitaji vitunguu vingi ndio utamu ladha ya biriani. Nimetumia white onion, haina neno, waweza tumia vitunguu vyovyote, hata red zinafaa. Na hii hapa ni pilipili manga yangu ya kusaga, nimeiponda, sorry. So niko na viazi pia hapa, niko na mayai yangu hapa pia. So biriani yetu leo itakuwa tamu na ya kupendeza. Niko pia na maziwa yangu mala hapa. So yes, tuanze matayarisho step by step, tupike biriani yetu nzuri nzuri kabisa. Yes, tuendelee wapenzi. So hapa turkey wetu nishamuosha nyama yake vizuri. Nyama yetu hii nzuri sana, mapande mapande, nimekata mapande makubwa, na nitaongezea sasa kijiko kimoja kikubwa hiki cha hii mix paste ya garlic na kitunguu saumu. Nitaongezea kijiko kimoja kikubwa, na nitaongezea pia pilipili manga hii ambayo nimeiponda. Hii pilipili manga si kali kama zile za kwetu, zile za kwetu ni kali. Na pia nitaongezea chumvi. Chumvi pia nitaongezea kijiko kimoja kikubwa hivi, hakikujaa sana hiki, lakini taonja chumvi. Lakini chumvi ni nyama ni vizuri ikiwa imekolea chumvi from the beginning. Lakini kama wewe uko kwenye weight loss, jaribu sana sana punguza utumiaji wako wa chumvi. And then mikono yangu ni misafi wapenzi, tafadhali. Hapa kuna gloves, ama tuvae gloves. I mean, I can't do with this. Mikono yangu nimeosha vizuri na sabuni. So nitaichanganya vizuri hii nyama, na hii tutaenda kuianza kuichemsha kidogo. Sisi tunasema kuipiga mteo. Kuipiga mteo yani kuizerusha yale maji ya kwanza, kwa sababu hii si nyama ya, kama ni nyama ya ng'ombe utabidi uanzishe kutoka jana kuroweka na nini, lakini hii ni similar na kuku tu, si nyama ya kuboil sana. So tutaanza kuibandika kwanza kwa jiko. So nyama yetu tulikuwa tumeikausha na kutukutia maji, ni yale yale maji yake ya kwanza yale ya kuoshea ndio tumekausha nayo, na chumvi na kitunguu saumu na ginger paste pamoja na pilipili manga. So hii imekuwa tayari, tutaiweka kando. Sasa tutaanza na kukaranga vitunguu kwa mafuta haya. Mafuta pima kiasi cha vitunguu vyako. Hiki ni kikombe kimoja kasorobo tu cha mafuta. Okay? Sasa tutaweka vitunguu. Bismillah. Tutavipika vitunguu mpaka viwe golden.
Naona vitunguu vyetu sasa vimeenda kuwa brown. Umeona vitunguu vyetu sasa hapa viko golden. Hapa vimetosha kwa sababu hivi vitunguu ilikuwa ni white onion. Kwa hiyo ukiipika sana zaidi ya hapa itaungua na itakuwa haitaleta ladha nzuri. Kwa hivyo sasa hapa nimepunguzia jiko kabisa moto. Sasa hapa tutavitoa vitunguu kwenye mafuta. Tena vibeba juu juu visizidi kupata moto wa jiko. Sasa hapa vitunguu vyetu tutavitoa, tutaviweka hapa kwenye hii kitchen towel ili kuidrain yale mafuta. Kisha haya haya mafuta tutaendelea kukarangia viazi vyetu. Viazi vangu wow, wonderful na lovely color. Viazi vyetu tumeviweka rangi kwanza. Kuna rangi nzuri ya kupendeza. So tutavikanga viazi vyetu hapo na mafuta haya. Vigeuze viazi. Yapendeza viazi. Colorful. Leo mambo ya biri. Mimi niko kwenye maintenance peke yake, nimemaliza routine yangu ya weight losing. So mimi nimekuja kugundua diet ama weight losing ni kupunguza kula chakula kingi na pia junk food. Lakini unaweza ukala chochote, lakini ukawa unajipimia portions, usile mpaka ukapitiliza, na pia vyakula gani ambavyo wewe mwenyewe utakula. So na viazi vyetu pia viko tayari. Sasa hapa viazi vyetu vitakuwa vimepikika katika ladha nzuri sana ya mafuta yale ya vitunguu. Nitaviweka kwa kitchen towel ni drain mafuta. Tuende kwa step sasa ya kuanza kutengeza rojo letu. Okay, nitatumia mafuta haya haya. Haya mafuta ya vitunguu ndo nitatumia kupika hadi mwisho. So yes, tuendelee. Tatia haya mafuta na sitayatia yote. Nianze kuweka spices sasa. Nitaweka vitunguu saumu kwa vile mafuta yako moto. Nitaweka vitunguu saumu vyangu. Kitunguu saumu sasa nimetia nusu kijiko cha chai kile kidogo, kwa sababu tayari nyama imekolea kitunguu saumu. Okay, nitaweka spices zangu hizi: mdalasini, pilipili manga, karafuu, pilau mix, cumin. Lakini hii kungumanga hii nitaitoa, nitaitia baadaye, watu wasije wakasinzia hapa kazini. Naona spices zimekaangika, tutaongezea tomato. Basi sasa hapa tuzipike hizi tomato mpaka ziive kabisa, zilainike. Yes, tomato zimeanza kuiva hizi vizuri. Tutaongezea viazi. Sitaweka chumvi kwa sababu ile nyama tumechemsha na chumvi ya kutosha. Mpaka baadaye tukiweka nyama tuonje. Be careful sana na chumvi. Chumvi inaweza kukutoa mood ya kula chakula kabisa kikakushinda. Hapa sasa tutaongezea tomato paste. Rojo letu leo la Batamzinga, Batamzinga style leo. Sijaweka chumvi wapenzi, chumvi tuchunge chumvi. Sijaweka chumvi. Taongezea tomato ya paste. And then now taongezea maziwa ya mtindi au maziwa mala ama laban. And then tutafunika sasa vitokote viazi viive vizuri. Sasa utaona sasa rojo letu hapa. I hope mwaweza kuona vizuri. Stage hii sasa tutaweka kitoweo chetu kama ni kuku.
Kama huyu taki ni kama kuku, taki kupikwa sana, tuchanganye kwa sababu sasa ndo tusikize chumvi itakuwa vipi. Onja chumvi. Chumvi imetosha kabisa, haina haja kuongeza. Atakayetaka chumvi zaidi bora ongezee kwa juu. So tufunike sasa vitu vyote vishikamane. And then hapa tulivyofikia sasa, tuangoje tu rojo letu likauke, lakini mambo yote ni shwari kabisa. Sasa hapa nitaongezea hizi ndimu zangu na hii kungumanga, na hizi ni zabibu nilisahau kuonyesha. Natia mwisho ili zisipotee kwenye rojo, zitapata tu mvuke sasa, kwa sababu rojo liko tayari, tulisubiri tu likauke. Okay wapenzi, so karibuni sana kwenye channel yangu, msiwache kusubscribe, tupike pamoja, tupeane ideas. Na wapenda nyote, thanks for subscribing. Mkitaka kuona wali wake huu wa biriani nitakavyopika, my next video nitaipost. Okay, asanteni. Samahani wapenzi, nimewaaga haraka mbio mbio, lakini vitunguu vyetu ndo tutaviweka sasa hapa, maanake vitunguu hivi vimeshaiva. Stage ya mwisho vitunguu, zabibu, ndio stage yake ya mwisho hii. Vimix vizuri, vichanganyike na rojo, vizungushe viingie chini, vipate ule mvuke. Hatutaki lile rojo la supu la majimaji, tutaka supu rojo la Amiri hili. Maisha mengi Amiri, I miss you, mpishi wetu wa Mombasa. So ukishachanganya hivi vitunguu vyako, vitunguu tayari vilikuwa vishaiva. Nimeweka pia mayai yangu wapenzi, samahanini bwana. Nimeweka pia mayai yangu. Sasa hapa naweka moto mdogo, nafunika, naweka moto mdogo kabisa, nikiendelea na mapishi yangu ya wali. Kama utapenda kuangalia video yangu ninavyopika wali wake, tafadhali usikose kucheck video itakayofuata. Asanteni, nawapenda.